Karibu sana mwanafamilia, niweze kukujuza yaliyo mengi ambayo yanaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii, lakini kusitu kama ni mara yako ya kwanza kupita kwenye hii channel yetu penda, basi chini ya video hii upande wa kulia kuna neno limeandikwa subscribe, hakikisha unabonyeza hapo kisha alama kengele. Ukifanya hivyo utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia hai kabisa wa hii channel yetu pendwa, ambapo basi taarifa zote na update zote ambazo nitakuwa nikikuwekea hapa kila wakati hautaweza kupitwa nazo hata kidogo. Lakini pia usisahau kushare, kulike na kucomment, kuacha maoni yako kwa kile ambacho nitakuwa nimekujuza, ni jambo ambalo ni la msingi sana. Nadhani wengi tunafahamu kama Diamond Platnumz pamoja na Hamisa Mobetto, wawili hawa miaka nyuma kidogo walishawahi kuwa kwenye mahusiano na waliweza kufanikiwa kupata mtoto ambaye anakwenda kwa jina la Dylan. Japokuwa wawili hawa hivi sasa hawapo tena kwenye mahusiano, wanaishi tu kama wazazi na kila mmoja yupo na mahusiano yake mengine huko. Wanaishi kama wazazi, wanalea tu mtoto wao, lakini kila mmoja ana mahusiano yake mengine, ambapo Hamisa Mobetto hivi sasa yupo na Aziz Ki. Nadhani wengi unafahamu kama Hamisa Mobetto na Aziz Ki hivi sasa ni mke na mume rasmi kabisa. Tuweza kuona vile ambavyo ameweza kufunga ndoa gharama, lakini pia Aziz Ki aliweza kutoa gharama ya mahari kubwa sana, takriban milioni 30 hivi kwa huyo mwanamke ambaye anakwenda kwa jina la Hamisa Mobetto ambaye ni Mama Dylan, ambaye hapo awali alikuwa ni mpenzi wa Diamond Platnumz, ambapo aliweza kufanikiwa kupata huyo mtoto ambaye anakwenda kwa jina la Dylan. Lakini kadhalika Diamond Platnumz naye yupo na mahusiano yake mengine, ambapo yupo na bibie Zuhura. Nadhani wengi tunafahamu kama Zuchu pamoja na Diamond Platnumz, wawili hawa ni wanandoa, japokuwa hapo awali hawakuweza kuweka public, ilikuwa kama siri hivi, lakini baadaye tuliweza kufahamu kama wawili hawa ni wanandoa kwa sababu picha kadhaa pamoja na video ziliweza kupostiwa kwenye mitandao ya kijamii zikiwa zinamuonyesha Diamond Platnumz akiamua bibie Zuhura. Kwa hiyo bibie Zuhura pamoja na Nasib Abdul bwana, wawili hawa ni mke na mume rasmi kabisa, wanatambulika kiserikali kama Nasib Abdul pamoja na bibie Zuhura ni mke na mume. Na za chini chini zinasema kwamba Zuchu ni mjamzito. Ndivyo ambavyo Baba Levo ameweza kutuweka wazi kwenye moja ya interview na kusema kwamba kweli Zuchu ni mjamzito na mtoto ambaye amembeba tumboni mwake ni mtoto wa jinsia ya kiume, na siku za hivi karibuni anatarajia kujifungua. Japokuwa Zuchu yeye kwa mdomo wake hakuweza kuweka public kama ni mjamzito au la, aliweza kuhojiwa kwenye moja ya interview na kusema kweli mjamzito kama ambavyo watu wanasema, lakini aliweza kusema kwamba siwezi kulijibia hilo swali, lakini Mungu tumuombe tu Mungu kama tutapata mtoto au vipi, lakini siwezi kulijibia hilo swali kwa wakati huu. Bibi Zuhura kwa hiyo hakuweza kuweka public kama ni mjamzito au la, lakini baadaye Baba Levo huyu alikuja kutuweka wazi kwamba kweli Zuchu ni mjamzito kama ambavyo watu wengi sana wamekuwa wakisema, na mtoto ambaye amebeba tumboni mwake ni mtoto wa kiume. Ndivyo ambavyo vipimo vimeweza kusema hivyo, mtoto ambaye yupo tumboni mwa Zuchu ni mtoto wa kiume, na siku za hivi karibuni anatarajia kujifungua, na tunaweza kuona vile ambavyo Zuchu ameweza kusago sana kuhakikisha basi anakuwa na Diamond Platnumz. Yale mahusiano mpaka pale ambapo ameweza kufikia hivi leo sio jambo ambalo ni jepesi, ilikuwa ni jambo ambalo ni gumu sana, kwa sababu bibi Zuhura alikuwa anapitia mapito mengi sana. Kuna time alikuwa anaitwa majina ya ajabu kama vile ni king'ang'a, ni king'ang'anizi, mtu ambaye anang'ang'ania sehemu ambayo hapendi Diamond Platnumz hampendi, lakini Zuchu anazidi kung'ang'ania. Ndivyo ambavyo watu wengi walikuwa wakidai hivyo kwamba Zuchu hapendi kidogo hata kidogo na Diamond Platnumz, lakini yeye ndiye ambaye anajing'ang'aniza. Lakini mbaya zaidi, ndugu na watu wa karibu wa Diamond Platnumz walikuwa mstari wa mbele kabisa kuhakikisha basi yale mahusiano hayadumu. Akiwepo mama Dangote mwenye kama mama mkwe, alikuwa ni mtu ambaye hampendi kabisa Zuchu, alikuwa anamappreciate kabisa, anamuona kama takataka, kama uchafu. Alikuwa anafika time anamtamkia kauli ambazo sio nzuri za kumdisappoint, anamwambia hufai, huna hadhi ya kuwa na mwanangu, vitu kama hivyo. Lakini pia watu walikuwa wanasema kwamba hana sura nzuri, hana shape, shape lake ni flat, wakawa wana compare na watu kadhaa ambao Diamond Platnumz wanawake kadhaa ambao ashakuwa nao kwenye mahusiano miaka nyuma kidogo, hao kina Hamisa Mobetto wenyewe, kina Wema Sepetu, kina Zari Boss Lady, kina Tanasha Donna, ni watu ambao kimuonekano wa nje ni watu ambao wamekuwa blessed sana. Zuchu ndio ni mzuri, lakini hawa wanawake ambao kadhaa Diamond Platnumz ashakuwa nao kwenye mahusiano miaka nyuma kidogo, Zuchu hawezi kuwafikia hata kidogo. Japokuwa Zuchu ni mzuri ndio, lakini hawa wanawake hawezi kuwafikia. Ndio maana watu walikuwa wanasema kwamba Zuchu hana sura nzuri, hana shape, hana hadhi ya kuwa na Diamond Platnumz. Diamond Platnumz hawezi kuoa mwanamke wa aina ile. Lakini Zuchu licha ya hayo yote aliweza kupambania, kustruggle na kujipa moyo na kujipa imani na kujipa subira na kuhakikisha na kuamini ipo siku atakuwa na Diamond Platnumz. Na siku zote wanasema mvumilivu hula mbivu na subira yavuta heri, na mtafutaji hachoki, akichoka basi jua fika ameshaweza kupata. Ndicho ambacho kimeweza kuonekana kwa bibie Zuhura. Ameweza kuwa na subira kubwa sana na hatimaye basi imeweza kumlipa, na hivi sasa wawili hawa ni mke na mume rasmi, japokuwa alikuwa anapitia changamoto nyingi sana kwenye hayo mahusiano. Sasa kuna ishu kubwa sana ambayo imeweza kutokea huko kwenye mitandao ya kijamii kati ya huyu Hamisa Mobetto pamoja na ambaye ni mzazi mwenza wa Diamond Platnumz pamoja na huyu mke wa hivi sasa wa Diamond Platnumz ambaye anakwenda kwa jina la Bibie Zuhura. Bwana Bibie Zuhura hatufahamu alikuwa amepishana kwenye issue gani, lakini aweza kumtamkia kauli ambayo sio nzuri sana huyu mwanamke mwenzie Hamisa Mobetto na kumwambia kwamba wewe sio mwanamke hata kidogo, wewe hata kwenye hiyo ndoa ambayo umeweza kuolewa utaachika tu kwa sababu wewe umezoea kudanga. Wewe ni single mother, kwanza kabisa ni single mother watoto wawili. Kwa hiyo nifika kabisa wewe ni mwanamke ambaye haufai. Kwa hiyo wanaume wote hao waliweza kuzalisha na kuona haufai, ndio maana waliweza kukuacha. Lakini ungekuwa ni mwanamke ambaye unafaa, Wangekuoa kwa sababu una sura nzuri, una shape, lakini kwa nini wakuzalisha wanaume wote wawili? Ni dhahiri wewe haufai. Hata mume wangu aliweza kuniambia kwamba wewe ni mwanamke ambaye haufai. Unamuonea huruma sana huyu Aziz Ki, ameweza kutupa hela zake tu bure, na sidhani kama utaweza kumzalia hata mtoto. Wewe mwanamke, wewe ni mdangaji tu, wewe ni malaya, huwezi kutulia kwenye ndoa hata siku moja. Ndivyo ambavyo huyu aliweza kumtamkia kauli kama hizo kwamba wewe huwezi kutulia kwenye ndoa, ni mdangaji, umezoea kudanga. Kwanza kabisa ni single mother watoto wawili, kwa hiyo kuolewa kutulia kwenye ndoa ni ngumu sana. Aziz Ki nampa pole kwa sababu ametupa tu hela, ameweza kutoa mahari kubwa milioni 30, ameweza kukua kwa gharama, lakini hamna chochote ambacho ataweza kufaidika, ni zaidi tu ya maumivu. Utaachika tu na mtaachana tu, kwa sababu wewe huwezi kutulia hata siku moja, umezoea hakudanga. Ndivyo ambavyo Bi Zuhura ameweza kumtamkia kauli za aina hiyo huyu Hamisa Mobetto, kitu ambacho kimeweza kumkwaza kwa kiasi kikubwa sana Hamisa Mobetto na kuweza kumjibu, kwa sababu ameona ni mwanamke mwenzie na anamudu kabisa. Akasema ngoja sasa nikujibu, kwa sababu naona kama unataka kunipanda kichwani hivi. Akamwambia kwamba hata wewe mbona unajilazimisha tu kwenye yeye ndoa, unajing'ang'aniza. Walikuwa wanaitwa king'ang'anizi, lakini hukuweza kukoma. Diamond Platnumz hakupendi hata kidogo, na wewe utakuja kuachika tu. Sitaki kunitabiria mimi mabaya. Hawa watoto niliweza kuwazani wa kwangu, lakini sio kwamba mimi ni mwanamke ambaye sifai. Hawa wanaume tu ndio walikuwa wanataka kunitumia tu mimi, lakini sio kwamba mimi sifai. Mimi ni mwanamke ambaye ni bora kabisa, ndio maana Aziz Ki ameweza kunioa tena kwa gharama kabisa. Lakini angekuwa anaona ni mwanamke ambaye sifai na nisingomaza watoto wawili asingenioa, kwa sababu mimi nisingomaza watoto wawili, umri wangu umeshakwenda. Lakini kwa nini ameweza kunioa? Ameweza kuona kitu cha tofauti kwangu, ndio maana ameweza kunioa. Wewe ndiye ambaye haupendwi na Diamond Platnumz. Ndio maana Diamond Platnumz aliweza kukuoa kwa siri siri, hakuweza kuweka ndoa wala shughuli yoyote ili basi watu waweze kufahamu kama wanaolewa. Kwa hiyo wewe hata upendwi hata kidogo, wewe ni king'ang'anizi tu, haupendwi kwenye hiyo ndoa yako, na wewe utaachika tu. Sitaki kunitabilia mabaya, naomba unikome, unikome tena, sitaki mazoea ya ovyo, naomba unikome. Wewe mwanamke, wewe ni kidogo sana kwangu, sitaki unizoee mazoea yako ya ovyo, sitaki niyaone tena kwa mara nyingine. Ndivyo ambavyo huyu Hamisa Mobetto ameweza kumjibu huyu bibi Zuhura. Bwana, mambo ndivyo alivyo, watu wameweza kurushiana maneno huko kwenye mitandao ya kijamii. Hatufahamu nini ambacho kimeweza kuwakuta hawa wawili hawa, lakini nahisi kuna source au kuna chanzo ambacho kipo nyuma ya pazia ambacho mimi na hatufahamu kilichofanya bibi Zuhura aweze kumtamkia kauli za aina hiyo huyu Hamisa Mobetto. Pengine anamtafuta Diamond Platnumz kama yule Ali sijui Amanda alivyokuwa anazungumzia kipindi cha nyuma, hatufahamu, lakini lazima kuna kitu ambacho kipo behind the curtain ambacho mimi na wewe hatufahamu, kipo nyuma ya pazia ambacho mimi na wewe hatufahamu. Lakini nadhani siku sio nyingi tutaweza kufahamu ni kitu gani ambacho kimeweza kupelekea bibi Zuhura aweze kumtamkia kauli za aina hiyo huyu Hamisa Mobetto, lakini pia huyu Hamisa Mobetto aweze kumjibu majibu ya aina hiyo huyu bibi Zuhura. Bwana, mambo ndivyo alivyo. Na maoni gani juu ya hili? Make sure una drop comment yako chini ya video hili basi tuweze kwenda kwa uzuri kabisa. Lakini nikusihi au nikukumbushe tu kwa mara nyingine, kama ni mara yako ya kwanza kupita kwenye hii channel yetu pendwa, basi na uja subscribe. Chini ya video hii upande wa kulia kuna neno limeandikwa subscribe, hakikisha unabonyeza hapo kisha alama kengele. Ukifanya hivyo utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia hai kabisa wa hii channel yetu pendwa, ambapo basi taarifa zote na update zote ambazo nitakuwa nikikuwekea hapa kila wakati hautaweza kupitwa nazo hata kidogo. Lakini pia usisahau kushare, kulike na kucomment, kuacha maoni yako kwa kile ambacho nimeweza kukujuza. Ni jambo ambalo ni la msingi sana bwana. Mambo ndivyo alivyo. Mpaka hapo mimi sina la ziada, nikutakia wakati mwema na kwaheri, bye bye.